Hapa. Kwa hiyo lazima tupeperushe bendera ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Bendera yake Yesu sasa inapepea we.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Naomba ukipeperusha upeperushe kabisa. Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea we.
Bendera yake Yesu
Haleluya. Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea we.
Bendera yake Yesu
Haleluya. Oh, bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea we.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Oh, sasa ina.
Pepea.
Oh, sasa Oh, sasa ina.
Pepea. Pepea.
Oh, sasa ina. Oh, sasa ina.
Pepea.
Oh, sasa ina. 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 Eh, sasa ina. Oh, sasa ina. Oh, sasa ina. Oh, sasa ina. Oh, sasa ina. Vigelegele kwa Bwana. Twende namna hii. Aha. Two, two, two. Aha. Hey, yeah, yeah, yeah. Haleluya kwa Bwana. Kina mama vigelegele kwa Bwana. Aha. Aha. Oh, sasa ina. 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 Ina. Oh, sasa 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 ina. Haleluya kwa Bwana. Nue, nue, nue. Nue, nue, nue. Nue, nue, nue. Yesu nue, nue. Nue, nue, nue. Nue, nue, nue. Nue, nue, nue. Yesu nue, nue. Nue, nue, nue. Yesu nue, nue. Haleluya kwa Bwana. Vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yes, tumetua Kikatiti. Haleluya. Biblia inasema hao watu wataitwa watu wa kutengeneza mahali palipobomoka. Haleluya. Haleluya. Tunataka kusimamisha misingi ya mwamba imara mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Tunataka kupafanya mahali hapa pawe makimbilio, watu wamuone Bwana mahali hapa. Haleluya. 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 Nataka tuende mbele za Bwana kwa maombi. Kuna misingi ya uovu ambayo imesimamishwa. Kuna misingi mibovu nataka tuiangushe jioni ya leo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako tayari kuona Mungu akitukuzwa mahali hapa?
Haleluya. Yes, twende mbele za Bwana. Kunayo misingi mibovu ambayo adui amepanda mahali hapa. Kuna misingi ya mapoza ambayo adui amepanda mahali hapa. Kuna misingi ya kukataliwa katika eneo hili kwa jina la Yesu Kristo. Rima satara papapa. Ninang'oa, ninabomoa, ninaharibu misingi mibovu iliyosimamishwa na adui mahali hapa kwa jina la Yesu. Kila pando asilopanda Baba mbinguni linang'olewa jioni ya leo, linang'olewa jioni ya leo, linang'olewa jioni ya leo. Mathayo 15:13. Hebu bomoa, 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 bomoa. Ng'oa mapando yote aliyopanda adui kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila pando asilopanda Baba mbinguni, ripa pa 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 patara pasapo rebo shaka. Ninabomoa hiyo misingi, ninazama katika ulimwengu wa kiroho sahi, nazama katika ulimwengu wa kiroho, nashindana na hao wanaoshindana na kazi ya Bwana mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hao waliosimama wakasema watu hata mabudu Mungu mahali hapa, huyo Farao napiga leo, napiga leo, napiga leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rima sata ripa pa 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 tarapasa ya mando risha talamaha iramasando ramanta. Napiga hilo jeshi lake, napiga hilo jeshi lake kwa damu ya mwana kondoo. Kila jeshi lililojipanga katika ulimwengu wa kiroho, majeshi yasiyoonekana, ninayavamia leo, ninayavamia leo. Malaika twende, malaika twende, malaika twende kwenye chanzo cha tatizo. Pa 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 pa. Ng'oa hiyo misingi, bomoa hiyo misingi, lisisalie jiwe juu ya jiwe. Ripa ya ba, ripa ya ba, ripa ya ba, pa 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 pa. Resa karabasata risa tanamando. Kwa jina la Yesu ninaangusha kila ufalme, ufalme wote adui uliosimamishwa mahali hapa kwa jina la Yesu. Rima sata terandaramanda ribramosa mandara makaria shapa pa pa pa. Nalifungua ili anga kwa jina la Yesu. Wale watu waliofungwa, wale watu waliofungwa kwa damu ya mwana kondoo, rapa pa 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 pa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waachiliwe leo, waachiliwe leo, waachiliwe leo, waachiliwe leo, waachiliwe leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ripa pa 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 pa. Hao wachawi wanaopambana na kazi ya Bwana kwenye anga la mahali hapa, napiga leo, nalipua, lipua, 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 lipua kwa damu ya mwana kondoo. Nawasha moto leo, nawasha moto leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ripa pa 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 pa. Hiyo miungu isiyotaka Bwana abudiwe mahali hapa, na ilipua leo, na ilipua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hey! Kikatiti ijue, ijue, ajulikane yeye, ajibuye kwa moto. Baba yetu ni moto lao, kama alivyo ndivyo nilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Nawasha moto sahi, nawasha moto sahi, nalipua hiyo madhabahu, na pasua pasua madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Na igeuza kuwa moto, na igeuza kuwa moto, na igeuza kuwa moto, nateketeza kwa jina la mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za mizimu, nalipua leo, nalipua leo. Wamiliki wa anga hili na walipua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ripa pa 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 katarasa papa yesha kataparinda, kwa damu ya mwana kondoo. Nafyeka leo kila utendaji wa adui, nalipua leo. Washa moto, washa moto, washa moto. Ripa pa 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 pa. Kuna kazi iliyotuleta mahali hapa, sio kuangalia. Sisi tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kupindua utendaji wa adui. Rimo sakapa yesha katapalamanda rebro mazamanda ramanta, kuhakikisha Bwana ndiye anayeabudiwa mahali hapa. Hebu piga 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 piga. Rimo shapa yesha talama rimo zamando robo saika, kwa jina la Yesu. Ule moto ulao, ule moto ulao, ule moto ulao, ule moto ulao, ule moto unaoteketeza pande zote, kwa jina la Yesu. Nalipua leo, nalipua leo, nalipua leo, nalipua leo utendaji wa adui, nalipua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga leo, napiga leo, napiga leo, napiga leo kwa jina la Yesu. Hizo kamera za kuzimu zinazomulika mahali hapa, zinazohakikisha watu waabudu mahali hapa, kwa jina la Yesu nalipua leo, nalipua leo. Ama kamera yao, mijusi, mapopo, wanyama wa kipepo, nalipua leo, nalipua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hayo malango ya kuzimu, rapapapapapapapa, nateketeza leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nalipua, lipua, lipua, lipua kwa damu ya mwana kondoo. Yeah! Pa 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 karasata paramando rebo shataya, kwa jina la Yesu. Hayo malango ya kuzimu nalipua leo, nalipua leo, Nalipua leo, nalipua leo, nalipua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Yesha kapa, yesha tarabra, rebra pazamanda. Na kamata ili anga, na kamata ardhi, nageuza kuwa moto, nageuza kuwa moto, nageuza kuwa moto. Mbingu iandike, ardhi iandike. Siku ya leo mahali hapa ataabudiwa Bwana wa majeshi. Hebu kamata ardhi kwa mikono yako, vunja kila laana, vunja kila maagano, oh, futa kila matamko yaliyowahi kutamkwa kwenye ardhi hii kwa jina la Yesu. Kila laana iliyotamkwa, kila matamshi ya wachawi, rapapapapapa, nayabatilisha leo, nayabatilisha leo, nayabatilisha leo. Bwana anasema anafanya kinywa chako kuwa na nguvu juu ya maadui zako. Hebu futa, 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 tawanyisha, tawanyisha kwa jina la Yesu. Ripa pa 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 taraposa pa. Ulimwengu wa kiroho unawaka moto sahi, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto. Rapa pa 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 pa. Wanakimbia, wanakimbia, hao wanakimbia, wanakimbia. Nalipua leo, nalipua leo, nalipua leo, nalipua leo. Rapa pa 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 pa. Kwa jina la Yesu nasimamisha misingi, nasimamisha misingi, nasimamisha misingi kwa jina la Yesu. Remo shakapa, katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana wa mabwana, mshangilie Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, yes, haleluya, haleluya. Wangapi wanataka kubomoa zile kuta? Tulisomewa jana, kuna kuta zimepandishwa juu. Hizo zinazuia watu kuvuka ng'ambo, zinazuia upako, zinazuia mafuta, zinazuia mafuriko, zinazuia watu kuokoka, zinazuia watu kumjua Mungu, zinazuia watu kufanikiwa. Hizo kuta leo, wangapi wako tayari zibomolewe? Haleluya, haleluya. Tunakwenda kubomoa kuta zote za adui zilizosimamishwa. Hiyo mipaka ya kipepo kwenye eneo la maombi, hiyo mipaka ya kipepo kwenye eneo la uchumi, hiyo mipaka ya kipepo kwa watumishi wa Mungu mahali hapa, kwa jina la Yesu inakwenda kuanguka. Haleluya. Weka mkono wako namna hii, weka mkono wako namna hii. Ramosakata baba shela hora mahando. Tunakwenda kubomoa hizo kuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Reza katapa. Wana wa Israeli waliambiwa zunguka mara 7, alafu utapiga kelele. Kwa kelele tu hiyo misingi itatetemeka. Kwa kelele yako jioni ya leo, kuna misingi adui inakwenda kutetemeka. Kuna misingi inakwenda kuondoshwa. Ramasakata yeshakapa. Nataka kelele ndani ya dakika 2, kelele ambazo hazipungui, kelele za kuongezeka. Ramosataya. 1 1 2, are you ready? 3. Yeah! Yeah! Ra pa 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 pa. Yeah, shata. Yeah, shata. Yeah, raba. Imasaha. Ebo shahana. Irandoraba. Yeah, shakata. Irozababosha. Manderobosha. Piga kelele, piga kelele. Inua hiyo sauti yako. Ribo shata. Yeah, shata pa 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 pa. Kelele za kuangusha adui zetu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu mpe Bwana kelele yake. Kelele ya Bwana, mpe Bwana kelele yake. Mikono yako iwe juu, macho yako yawe juu, punga mbinguni kwa imani, piga kelele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Yes, atakayeabudiwa mahali hapa ni Mungu wangu aliye hai, ni Mungu wetu aliye hai, ni yeye anayemiliki mbinguni na duniani. Anga sikia, ardhi sikia, mizimu sikia, shetani sikia. Bwana ndiye atakayeabudiwa mahali hapa. Haleluya, glory to God. Yamosa, ngome zimeanguka. Haleluya, kuta zimeanguka. Haleluya, Bwana ametenda. Moko sakapa. Yes, tunaingia kwenye wakati wa sifa. Kwa dakika 5 tunaingia kwenye sifa. Bwana anaketi katikati ya sifa zetu. Haleluya. Tumemwalika Bwana hapa na anaketi katikati ya sifa. Sifu Bwana kwa kuchangamka. Jiachie tu mbele zake. Yuko mahali hapa jioni ya leo. Ramosapa.
Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea. Ngome zimeanguka, hey!
Wasiwasi na wewe Yesu, hatuna mashaka na wewe Baba. Hey. Tunakuamini unaweza, tunakuamini unatosha, tunakuamini Bwana. Hey. Hey. Oh, ngome zimeanguka, Yesu amenitendea. Ngome zimeanguka, hey. Yesu amenitendea. Ngome zimeanguka,
Zimeanguka,
Yesu.
Yesu amenitendea.
Ngome zimeanguka, zimeanguka jioni ya leo.
Ngome zimeanguka, Yesu amenitendea.
Sema tena, ngome zimeanguka, zimeanguka.
Ngome zimeanguka,
Hey, hey.
Yesu amenitendea.
Yesu amenitendea. Oh, ngome zimeanguka, Yesu.
Zimeanguka, Yesu amenitendea.
Oh, ngome zimeanguka.
Ngome zimeanguka,
Hey, Yesu
Yesu amenitendea.
amenitendea Yesu.
Ngome zimeanguka,
Hey, Yesu.
Yesu amenitendea.
Twende. 1, 2, 3, 4. Vigelegele kwa Bwana. Aha, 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 aha. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Kelele kwa Bwana. 1, 2, 3, 4, 3. Aha. Aha. Hallelujah kwa Bwana. Hey, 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 hey. Aha. Hey. Yesu. 1, 2, 3, 4, 3.
Bwana, wewe ni Bwana, Mfalme, wewe ni Bwana,
Mfalme.
unatawala, Mfalme, unatawala,
Kama wewe
Bwana,
Unaweza Bwana, unaweza,
mambo yote unaweza, unaweza
Bwana, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Yawe, unaweza Yesu,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza tena, unaweza Yesu, unaweza, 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 unaweza.
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
Oh, wastahili Bwana, wastahili sifa, wastahili kuabudiwa, wastahili,
wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili,
oh, wastahili,
wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili.
wastahili sifa, wastahili kuinuliwa. Oh, oh, mtakatifu Yesu, mtakatifu Yesu, mtakatifu Yesu, mtakatifu,
Mtakatifu ni wewe tu Yesu. Oh yes. Mtakatifu ni wewe tu Bwana. Yes. Oh yes. Mtakatifu ni wewe tu Bwana. Oh, mtakatifu ni wewe tu Bwana.
mtakatifu Yesu, mtakatifu
Oh, Mfalme. Oh, yes.
Yesu, mtakatifu Yesu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Oh, you are so good, Lord. Oh yes. Unastahili Bwana. Unastahili Mungu wetu. Oh yes. Mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu,
mtakatifu ni wewe. Oh, mtakatifu Bwana, mtakatifu,
mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu,
twakuinama mbele zako, twakuabudu. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana Yesu,
wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili
oh, wastahili,
Kopoko sakata.
Unaweza.
Indalamandoroboko sekete.
Hallelujah. Hallelujah.
Lobondorobo sakapaka.
Hallelujah.
Rimotonobo sekete. Hallelujah.
Hallelujah.
Lemete nikopoko sakata.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana unaweza.
Ripoko todrikoto. Hamaka poko tandika.
Indarabasiri kori kantarabasi. Ikaino kotendese koroboba.
Unaweza kufanya. Lomondoroboko sekete. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwake aaminie.
Hallelujah.
Limondoroboko sakata.
Unaweza
Yes.
kufanya,
Romondoroboko poko sakata nada.
unaweza
Yes, Lord.
kutenda
Anaweza.
mambo
Anaweza.
makubwa,
Anaweza. Yes.
unaweza Yesu,
Hayo maono ulionayo,
unaweza kufanya,
Jehova anaweza.
unaweza
Yes.
kutenda mambo
Yupo anayekutangulia mbele. Usiangalie
makubwa.
hali ulionayo.
Hey! Unaweza
Jesus. Robokopokos.
Yesu, unaweza,
Anaweza.
Unaweza kufanya,
unaweza kufanya. Hey!
Hallelujah.
unaweza kutenda
Mambo
Oh, mambo
ndio Bwana, unaweza,
makubwa,
makubwa
unaweza,
unaweza Yesu,
oh, unaweza
unaweza kufanya,
kufanya,
anaweza.
unaweza kutenda
Baba, mambo, oh,
mambo
makubwa, unaweza
makubwa. Hallelujah. Yes. Oromonderobos.
zaidi ya niombayo, zaidi ya niwazavyo, unaweza
Zaidi umelia sana, anakuambia anafanya zaidi. Yes, Lord. Oh, ropromokopoko.
kufanya Yesu, unaweza Yesu,
Elemendeleboloboriondele. Jesus. Limotonomosakaba.
zaidi ya niombayo, zaidi ya niwazavyo, unaweza kufanya Yesu, Yesu, unaweza pokosekelebo Yesu, zaidi,
Zaidi, zaidi, zaidi. Zaidi, zaidi. Hey. Oh my God. Yesu. Rapataneki. Yeah. Ha. Zaidi.
zaidi ya niombayo,
Oh yes.
zaidi
zaidi ya niwazavyo,
Zaidi. Oh.
unaweza,
unaweza kufanya,
Oh.
unaweza Yesu,
zaidi,
zaidi ya niombayo, zaidi ya niwazayo,
zaidi wazavyo, unaweza
Hey.
unaweza kufanya,
hey.
unaweza Yesu.
Zaidi ya niombayo, zaidi ya niwazavyo Bwana,
Holoboseke. Elemendolobokopokos. Elemendolobokopokosi. Endelemendolobokopokos. Yeke ni zamani.
unaweza kufanya yote, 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 yote.
Loboromondolobokopokos. Yesu, Yesu, Yesu. Yote.
Unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, hakuna gumu kwako.
Ropokoposa katika. Lemendolobotanama. Heribremendolobo. Anaweza. Anaweza.
Unaweza Yesu, zaidi ni wazavyo, zaidi ni ombayo, Fanya, unaweza kutenda, unaweza Bwana, hakuna gumu kwako.
Unaweza. Oroman. Ribromoko. Liboko. Limondoroboko. Rimokopoko.
Unaweza Yesu, unaweza Mfalme, unaweza Mtakatifu, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza Baba wa mababa, hakuna kama wewe Yesu.
Ribramas. Shemendorobokota. Repekita. Ondorobokopokose. Shimendorobosakata. Ribromokosekete.
Rimashekerebosa
Inawezekana unaona mambo ni magumu.
kufanya Yesu, Yesu unaweza, unaweza Yesu,
Inawezekana unaona mambo ni mazito. Lakini Mungu anayokuonyesha ni tofauti na hali unayopitia. Kitu Mungu anakuonyesha ni tofauti na hali unayopitia.
zaidi Bwana,
Nasema Mungu tunayemwabudu ni Alfa na Omega.
unaweza Yesu, unaweza Yesu,
Yeye kwake yote anawezekana.
unaweza Yesu,
Petro akasema, basi ni nani atakayeokoka? Akasema, kwa mwanadamu haiwezekani, kwa Mungu yote yanawezekana.
oh yeah. Unaweza Bwana.
Oh, haikuwa rahisi kufika hapa. Ni mkono wa Bwana umetubeba.
Haijawa rahisi
Hey, hey.
kufika hapa, ni mkono wa Mungu
Kweli mambo ni magumu, uko mkono wa Bwana.
umenibeba.
Haleluya.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Yahweh
Usisahau jambo moja, kinachokuwezesha kufika ni mkono.
umenibeba.
Hey.
Haijawa rahisi
Haijawa rahisi
Hey.
kufika hapa,
ni mkono wa Mungu
Hey, hey.
umenibeba.
umenibeba.
Haijawa
Haijawa rahisi
rahisi kufika hapa,
kufika hapa, ni mkono wa Mungu
Ni hey.
umenibeba. Sema haijawa rahisi
Hujui nilikotoka,
Aha. Aha. 2, 2, 2. Aibo!
Ibo
2. Aha. Aha. Ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba. Ni mkono.
Tukawaambie nje sasa.
Hey. Oh, umenibeba, umenibeba. Ni mkono.
Umenibeba mkono. Hey!
Umenibeba. Oh, umenibeba, umenibeba.
Umenibeba, umenibeba, umenibeba ni mkono.
Ni mkono.
Ribo
Umenibeba. Oh, umenibeba, umenibeba.
umenibeba, umenibeba. Oh,
Ni mkono. Hey, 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 hey.
hey! Reba seke.
Umenibeba,
Umenibeba,
umenibeba.
umenibeba.
Ni mkono.
Ni mkono.
Hallelujah.
Hey!
Hey. Oh, umenibeba, umenibeba.
Umenibeba,
Ni mkono.
mkono.
Hallelujah. Hey, hey.
Hey!
Oh, umenibeba. Hey, umenibeba. Ni mkono.
Umenibeba.
3, 2, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Vigelegele kwa Bwana.
Rema seketete. Hey!
Hey!
Hey, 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 hey.
Hey, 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 hey. Hey! Hey! Hey!
Hey, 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 hey.
Hey! Vigelegele kwa Bwana. Oh, umenibeba. Umenibeba. Ni mkono. Hallelujah, hallelujah.
Hey!
Oh, umenibeba. Umenibeba. Ni mkono. Umenibeba. Oh, umenibeba. Umenibeba. Ni mkono. Umenibeba. Vigelegele kwa Bwana. Vigelegele kwa Bwana. Kelele za shangwe. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Yes.
Fire!
Hallelujah.
Fire!
Fire.
Fire!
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 Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Yeah!
Kelele kwa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory.
Hallelujah. Mwambie mwenzako nasikia raha.
Nasikia raha.
Nasikia raha.
Nasikia raha.
Nasikia raha.
Nasikia raha.
Hallelujah. Makofi na vigelegele. Hey! Hey!
Hallelujah.
Hey! Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Hey!
Wanashangaa wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Jamani, haleluya! Makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Yes. Yeah. Haleluya. Mpaka raha. Injili ni tamu. Unajua jana nililala usingizi mmoja. Wakati naamka asubuhi, yaani nilisikia amani mpaka nikasema ni mimi, ni mimi. Nikasema mbona nasikia amani kama vile sipo duniani? Yaani umewahi kukaa kwa raha, usikii kelele yoyote. Yaani sio kwamba usikii, yaani una amani iliyopitiliza.
Nikasema nini maana yake nini? Mungu akaniambia ni sababu unahubiri Injili. Haleluya. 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 Iko siri kukaa kwenye kusudi la Mungu. Inawezekana huna chochote ndani, huna hiki, lakini kuna raha iliyopitiliza. Ndio ile akasema amani ni wapayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Haleluya. Kuna amani ambayo tunapewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu ni Yesu. Watu wengi wanauliza, hivi Asajile unawapaga shilingi ngapi hao watu wako? Maana wengine wangepiga picha wakati tunaanza huduma hii na saizi jinsi walivyo. Yaani wewe bwana, wameng'aa, wanapendeza, ona. Yaani utafikiri sijui wanapewa shilingi ngapi. Eti Paulina ni shilingi ngapi? Ukipanda 50, ukichuka. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ah, Paulina bwana. Eti wanakupa shilingi ngapi? Ukipanda 50, ukishuka 50, utamtaka. Bwana asifiwe. Unajua kuna saa Mungu anakupa neema kiasi kwamba watu mpaka wanakushangaa. Hivi huyu ni nini kimemtembelea? Ni mkono wa Bwana umenibeba. Haleluya. Haleluya. Acha wao wabebwe na mikono ya wanadamu. Kuna saa inachoka. Mwanadamu anaweza kukubeba mpaka kaanza kusikia vichomi, lakini Bwana, mkono wa Bwana, haleluya, ukikubeba hachoki. Nasema anakubeba na anaweza kukupeleka popote pale atakapo na kwa wakati wowote ule. Mimi nakwambia subiri Mungu akupe kitu Bwana. Vya wanadamu vinachosha, vya wanadamu vina kinai, vya wanadamu vina masimango nyuma yake. Cha Bwana, haleluya, haleluya. Acha Mungu akupe, acha Mungu atende. Unajua wakati tunatoka pale nje nikasikia sauti inaniambia, sasa karibu mnaondoka kukaa ndani, nataka muwe mnafanya kwa nje. Awamu nyingine tukija Kikatiti hatutakuwa ndani, tutakuwa kwa nje pale. Haleluya, haleluya, haleluya. Si unayajua mavyombo yake ya nje yale ambayo yani maspika yanapanda yenyewe alafu yana nani namna hii. We Bwana, vinakuja, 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 viwe China viwe Dubai, vinakuja. Haleluya, haleluya. Kwani wanamuziki wale wa huko duniani wale wanajiita wachafu ndio wanaotakiwa kufanyia vile? Kwani hivi vitu ni kwa ajili ya wachafu kule duniani? Ni vya kwetu huku. Haleluya. Tunakwenda kuviteka, tutawale na kumiliki. Tunatawala na kumiliki. Haleluya. Sio sisi tunasema tunatawala, tunatawala, hapo hatumiliki chochote. Tunatawala na kumiliki. Haleluya. Haleluya. Hili ndio somo ambalo Bwana amenipa kwa hapa Kikatiti. Bwana asifiwe, ya kwamba ni wakati wa kutawala na kumiliki. Bwana asifiwe. Kutawala na kumiliki. Sio tu kusema kwamba ni vya kwetu, ni vya kwetu, tuvimiliki, tuone viko kwetu. Bwana asifiwe. Tulianza hili somo tangu jana na tulimuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Bwana asifiwe, ya kwamba kusudi la Mungu sisi kuwepo hapa duniani, kusudi la Mungu ni ili tutawale. Bwana asifiwe. Hilo tu ndicho Mungu alichotuitia, ndicho Mungu alichotufanya tuwe wanadamu, ili tutawale na kumiliki. Bwana asifiwe. Sasa sio lazima kila mmoja atawale kama mwingine. Kila mtu alikuja atawale. Kuna eneo ambalo alitakiwa amiliki. Kuna jambo ambalo Mungu alikupa kutoka ndani ya moyo wako kwa ajili ya kulifanya. Adui tukaona ndio kazi yake, anapora.
Tukaona katika Mwanzo 1:26, pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka 4, tukaambiwa hali ya halisi ya huko ambako tumeambiwa tuende kutawala na kumiliki, kuna majitu bwana yanaitwa Waanaki. Umewahi muona mwana wa Anaki? Umewahi muona? Yaani huko mtaani wanapashana habari. Unamjua? Unamjua Anaki mwenyewe? Anaki ukoje? Mavidole yake yenyewe ni 6. Hilo limguu lake kama mti. Lilikuwa linatembea utafikiri gorofa linakatiza. Hao ndio wanaitwa wana wa Anaki. Wapo. Ndio maana wana wa Israeli walipoambia nendeni basi mkapeleleze angalau kucheki, wakasema wewe tulijiona vipanzi. Hebu fikiria mpaka ujionyeshe wewe ni kipanzi, kile ambacho kisogea tukinaruka cha. Sasa ndipo watu wengine wakianza kujipima na watu walioko huku ulimwenguni wanajiona kama vipanzi. Lakini Mungu alikasirika sana kwa ajili ya wale jamaa kujiona vipanzi, wakati ni yeye Mungu amemwambia nenda. Swala la kwamba nenda, usijilinganishe wewe. Tukaona Mungu anawaambia nendeni, maana nitatangulia mbele. Nitatangulia mbele, niwatawanya. Nyi kazi yenu ni kuimba tu na kutamka tu na kusema vitu, mambo yanatokea. Haleluya. Mungu anapokupa wito fulani, tayari yeye ameshakutengenezea njia. Tayari ameshanyoosha. Usianze kusema itakuwaje, mbona mtu mwenyewe ndio niko hivyo. Usihangaike na hali halisi ulionayo saa hizi. Wewe kitu ambacho kinatakiwa kikusumbue ni kukaa karibu na Mungu wako. Yesu ndio maana akasema mambo ya kuangalia nitavaa nini, nitakula nini, yasikusumbue. Kitakachokusumbua utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hakikisha mahusiano yako na Mungu. Kile Mungu anasema uko pale anapotaka uende umekwenda. Bwana asifiwe. Ndipo utakapomuona akitenda mambo makuu. Haijalishi wana wa Anaki wapo, haijalishi sijui nani amesimama mbele yako. Nasema Mungu akisema nenda, utakwenda. Bwana asifiwe. Na utamuona Mungu kwa jinsi ya ajabu. Katika kipindi hiki cha kutawala na kumiliki, ni kipindi ambacho unatakiwa uwe makini, Mungu yuko wapi? Kama Mungu yuko Kikatiti, wewe unang'ang'ana na tiles za pale Kaloleni, utaumizwa vibaya. Ndio maana namuona Engineer Stanley yuko hapa ametulia. Sio kwamba anapenda sana mazingira haya, lakini anajua Mungu yuko Kikatiti saizi. Haleluya, mmemuona? Mmemuona? Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. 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 Sasa leo katika Agano Jipya tunaangalia Wakolosai 1:12. Tunaangalia hivi sisi, mbona utafikiri wanaongelea habari za Waisraeli? Na Waisraeli ndio walikuwa wanashughulika na mambo haya. Waisraeli wa sasa ni sisi tuliookoka. Ukiona ahadi zozote za Waisraeli ujue ndio ahadi zetu leo. Kile walichokuwa nakifanya Waisraeli na vituko mbalimbali walivyokutana navyo ndivyo tunavyokutana navyo kama kanisa, kama watu waliookoka. Bwana asifiwe. Maana baada ya Yesu kufa msalabani, na sisi tulipata neema ya kuwa wale watoto wa Ibrahimu wa angani. Maana Ibrahimu alionyeshwa watoto wa aina mbili. Anasema unaiona hii michanga yote ni watoto wako. Alafu unaziona zile nyota zote ni watoto wako. Yaani kuna watoto wa ahadi wa kiroho ndio zile nyota. Kuna watoto wa kutoka kwenye kiuno chake, wale wa mchangani. Sasa sisi kwa kumpokea Yesu tumefanyika watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ni Waisraeli katika ulimwengu wa roho. Kwa unapoona mambo ya Waisraeli ujue na wewe ni kwenye hiyo hiyo channel. Kama kuna ahadi Mungu alimpa Mwisraeli, leo hiyo ahadi ni ya kwako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiseme ile ilikuwa ya Waisraeli, sasa hivi ni ya kwako. Tukisoma katika Wakolosai 1:12, hebu tuone kwa nini tumeokoka. Tumeokoka kwa lengo gani? Hivyo nikikwambia kutawala na kumiliki. Kutawala na kumiliki. Sema vita sasa hivi vimebadilishwa.
Zamani vilikuwa ni vya kimwili kabisa. Ukisikia mapanga ni mapanga shasha kweli. Kama ni kufyeka mtu na hakikisha. Na wanasema alaaniwe mtu ambaye upanga wake haumwagi damu. Kwa hiyo yani unapiga mapanga kisawasawa. Ukikuta mabahali hapo fyeka. Elia siku moja alifyeka 400 wote. Hebu fikiria mtu mmoja tu. Walikuwa wanapiga kisawasawa. Bwana asifiwe. Ndio maana Elia Joshua wakati anaendelea kupiga, ikafika saa akakuta giza linaingia. Akasema jua simama, kuna shughuli ya kufanya hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Visikuletee mchezo hapa. Kuna miaka ukiona inaenda kwa kasi sana unasema we miaka, umri tulia. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema, hii bubujiko mbona ni ya zamani sana, hapo bado vidogo tu. Ni nani? Ah, ni Richi. Akasema hao watu bado viko ndio vinafanya mambo ya namna hii. Ndio usifanye mchezo. Kuna wakati unaiambia miaka nyuma, geuka rudi nyuma. We 60, 70 nenda we, nani azeeke? Hakuna, rudi nyuma. Naanza upya sasa, nilichelewa. Haleluya. Mama Mbaga, ukiona umri unakatiza sana, mbea we tulia. Kama Joshua alisimamisha jua, jua likasimama. Iwe umri. We. Ukiona kuna mambo mengi ya kufanya, unasema umri tulia hapo. Ganda hapo hapo. Una miaka mingapi? 30. Na wakikuangalia uso uko vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wenye imani wanaweza. Haleluya. Mimi kabla sijaenda Marekani, wakati nauza mikate, walikwambia babu amepita na mikate. We mzee, leta niletee mzigo hapa. Ndivyo alipokuwa naita. Kweli mpaka mke wangu alikuwa anakasirika kweli. Yaani wewe unaitwa mzee. Yaani sasa Mungu akaurejesha. Akarejesha. Hallelujah. Hey. Hey. Kule Marekani kwamba hey you young man come here. Kwamba yes I'm coming. Hey young man. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nilikuwa na vidogo watoto wale wajukuu wa bishop. Tuko wale mimi wanazaliwa nimewaona kabisa. Tunaenda kanazaliwa tunakaona. Kule tulikuwa size moja. Yaani, hey, oya, Sajix twende basi. Haya tuingie basi. Yaani Mungu alirejesha kabisa. Kakijana, haleluya. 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 Inawezekana Bwana. Ikifika saa ya kurejeshwa, haijalishi ukoje. Mungu ni mwaminifu, lazima kusudi lake litimie. Kama unabisha, kamuulize Sara. Kamuulize Sara. Mzee Koko miaka inagonga kule 70, inaenda 90, ghafla tumbo chapu, kasura ng'aa, tayari katoto hako. Mungu ni Mungu Bwana. Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu. Ndio maana nasema ukibebwa na Mungu, wanadamu wanafika mahali wanakata tamaa. Wanadamu wanaweza wakakubeba wakasema, wewe usione huyo yuko hapo. Nimembeba sana. Nimembeba sana mpaka unakerwa. Da. Akikuona tumeona siku hizi hata hatusalimii. Nimembeba, jamani vile viera vyako tu ndio vinanisumbua mpaka leo. Ah, haleluya. Acha Mungu akubebe. Acha Mungu akubebe. Iko raha kubebwa na Mungu Bwana. Wakolosai 1:12 anasema hivi. Anasema hivi. Tuanzie 11. Anasema mkiwezeshwa. Kwa nini tusianzie 9 kabisa? Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Haya ninayokuambia unaitwa ufahamu wa rohoni. Huku mwilini ni ngumu sana. Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Kuhubiri Injili ni kazi njema, ndiyo, zaa matunda. Anasema na kuzidi Katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika. Ukisoma ile aliyewastahilisha ni kwamba hukustahili. Ndio maana tunasema amenibeba. Lugha nyingine amenistahilisha. Sikustahili. Ungenijua historia yangu, ungenijua nilikotoka, leo hii hapa palikuwa sio mahali pangu, viwanja vyangu havikuwa hivi, lakini Baba amenibeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wenzako wengine tayari wako futi 6 huko chini, lakini Bwana amekubeba. Bwana asifiwe. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Hii dunia ina nguvu za giza. Yupo anayejiita mkuu wa dunia hii. Ni nguvu za giza ya kila kona. Ukiokoka utomoka kutoka kumilikiwa na nguvu za giza, kumilikiwa. Yule anayejifanya kwa Mungu hayupo wala kwa shetani hayupo, ana hasara sana. Kila mtu anampiga teke huyu, kila mtu anapitia hapo hapo. Ndio maana unashangaa hata kama una hela lakini huna raha nazo. Hata kama umefanikiwa kiasi gani, una elimu yako, lakini huoni maana ya hiyo elimu. Kwa sababu gani? Umepata tu, lakini huna Mungu wala huna shetani. Heri wenye shetani Bwana. Heri. Na Yesu alisema ukitaka uwe moto au uwe baridi. Leo nilikuwa namhudumia mtu mmoja pale ndani. Nikamwambia, mama, umeokoka? Akasema, yaani kwa kweli mtumishi, kwa shetani hapana, sijafika kule. Kwa Mungu hapana, siko sawa sawa. Kwa hiyo niko hapa katikati hapa. Nikamwambia, si na walio katikati Biblia inasemaje? Ni tapika, ni kichefuchefu. Ni kichefuchefu mbele za Mungu. Sasa Mungu anataka kichefuchefu. Uwe baridi au moto. Hii dunia ukitaka utoboe, kuna mambo mawili. Nenda gizani kabisa. Na vitoto kama unataka kuchinja chinja. Ili tu uwe huko huko kwa shetani. Maana vya shetani, Yesu kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo anaanza na hapo hapo. Anaweza kaharibu mke wako, anaweza kaharibu mume wako, aharibu vitoto vyako, aharibu kila kitu. Ili wewe tu uonekane huku mtaani. Jamaa nazo. Lakini fuatilia maisha yake, ameharibikiwa mbaya. Usiwaone hao wanaoita eti celebrity. Celebrity unamfollow follow, hata nyakua na kinyota chako hicho. Nakwambia wana maisha mabaya mno. Alikuwepo celebrity mmoja anaitwa Michael Jackson. Yaani ukifuatilia maisha yake jinsi alivyokufa mpaka utamuonea huruma. Usiwaone hawa wanajiita masuperstar. Wanaishi maisha mateso mno, mateso sana sana sana. Lakini ili tu kwenye dunia huko, kwenye YouTube, kwenye nini, wewe unawamind. Nasema wakumind ni mtu ambaye yuko ndani ya Yesu Bwana. Ukiwa kwa Yesu ndio unavyo vyote. Bwana asifiwe. Sasa sisi tumetolewa huko kwenye nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya, haleluya. Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Mimi nikwambie, hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kusamehewa dhambi. Kuna wengine wanafanya vyote wanavyovifanya ili kuficha dhambi zao. Kuna madhambi anayo lakini anajitahidi. Unajua dhambi ile hatia huwa inakuhukumu. Hata ungefanya kizuri kiasi gani bado kinakuhukumu. Kinakwambia pamoja na hivi, kuna hiki, kuna hiki. Pamoja umekwenda lakini kuna damu zinakudai, kuna vitu vinakulalamikia. Lakini unapoingia kwa Yesu Hata kama uliyafanya hayo yote, kuna msamaha wa dhambi. Iko amani ambayo wengine hawana. Kuna watu hawana hiyo amani ulio nayo, hawana. Wewe usifikiri kuwa na gari kali, usifikiri kuwa na jumba zuri basi ndio amani. Hapana. Wengine ni kama magereza. Jamani, nimeona matajiri, unapiga hodi. Kuna majumba bwana. Hizi yani tangu nimefika hapa Tanzania sijaona nyumba. Kuna watu wanakaa mahali ameitengeneza nyumba, kuna swimming pool, kuna ni yani takataka zote za kumpa raha zipo, lakini ana mastress ya kumtosha. Mmoja mama mmoja tukamwendea, ni mzungu huyu. Yani amekaa mahali pazuri, unaweza kusema da, hivi hapa ni mbinguni au ni mbuguni? Lakini maisha anayoyaishi, wana ugonjwa mmoja ndio sijui insomnia sijui. Yani hana usingizi, hapati usingizi. Yani na jumba lote kali namna usingizi tu. Usingizi kwani shilingi ngapi jamani? Usingizi. Wengine hata ukilala tu kuikaa tu kwenye gari tayari, lakini kanyimwa tu usingizi. Pamoja na yote alionayo, lakini kanyimwa nini? Usingizi. Kwa hiyo kuna amani ambayo tumeipata huku kwa Yesu. Hiyo ndio ya kulinda sana kukaa nayo. Bwana asifiwe. Sasa hii amani tulionayo, Mungu ametupa kazi. Kazi yetu sio kwa sababu ya ukombozi basi tuimbiane mapambio. Kuna ulimwengu huu. Tunatakiwa kuvikomboa vitu vilivyoko huku duniani. Na tumenavikomboaje? Twende turudi kwenye Kumbukumbu la Torati. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati. Tumkumbuke kumbuke wenzetu walikuwa wanafanyaje. Bwana asifiwe. Kama unapenda mambo ya vita, nenda kitabu cha Yoshua. Utazikuta kule hi hu hu ha. Yaani mimi nikwambie kila kitu kipo ndani ya Biblia. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7. Haleluya. Kuna shughuli tunaenda kuifanya hapa kwa ajili ya kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Nimekwambia vita vimebadilishwa. Sasa hivi acha kuchinja watu, maana kuna yale maombi mtu kashika kimdoli anasema yes, huyu ndio nani? Huyu ndio Jacqueline. Wewe ngoja. Ameniuzi sana. Katika jina Yesu nakata. Kamdoli anakanyofoa mkono. Anakakata mguu kamdoli. Yaani huo ni uganga wa kienyeji kama uganga mwingine. Anaandika jina, Anaanza kuyasigina majina, namsigina, jamani, huyo ni binadamu mwenzako. Leo na kesho anaweza aokoke akawa ndugu mpendwa. Na Mungu amemwacha duniani pamoja na ukorofi wake. Anasema hapendi vifo vya waovu. Yaani ukimwona anaishi, yani silife tu. Kuna dadangu mmoja yuko hapa maji ya chai. Yuko wale watesi wangu nimeona wanasafiri. Nimemwomba Mungu, yani wakifika njiani wakutane na hata semi wakongwe wafe wote. Nikasema we acha uchawi ukoma. Hayo sio maombi. Tunapigana na ufalme wa kuwa giza wenye mamlaka wapo katika ulimwengu wa roho. Yako mapepo yamekaa huko, yamewashikilia wanadamu wenzetu. Ukiokoka kazi yako ni kuwakomboa. Haleluya, kuwafungua. Ukikaa karibu na mchawi kwenye mtaa wako useme yes, hii namba lazima iokoke. La sivyo naionyeshea mechi. Ila nataka kuruka tu ungo chafu chini. Mtumishi wa Mungu Pastor Ombeni alikuwa ananisimulia enzi zao zamani, walikuwa wanapiga mkesha pale Kaloleni. Sasa si unajua tena vijana, anaweza kusimamishia jua saa yoyote. Wakasema kwani shilingi ngapi? Ili anga kuanzia saa hii hapa tulipo haruhusiwi mchawi yeyote kukatiza kwenye hili anga. Kuanzia saa hii tunasema hakuna utendaji wa kipepo hapa. Hapo wakatulia. Hawajakaa wakasikia gate, mlango wa kanisa kijing. Hey, nini kimedondoka? Wanaanza usiseme seme ovyo ovyo. Inatokeaga kweli kweli. Hey, kucheki. Wanaona mtu ameganda pale. Ikabidi walikuwa na bouncer mmoja wakamuita.
Kuna mtu yuko hapa mlangoni. Kucheki. Wanakuta anaongea ni mzungu. Ana kamera refu namna hii. Umetokea wapi? Geti tumefunga. Umetokea wapi? Mtajua mlichokiomba. Kucheki. Alikuwa ananisimulia ni juzi tu. Akasema pale kanisani Kaloleni. Umetokea wapi? Sasa unashindwa atampelekea polisi, na polisi wataambia mmemtoa wapi? Kumbe wamemtungua angani. Anamuuliza vipi? Anasema jamani, mimi nimetoka Afrika Kusini, sijui naelekea Lebanoni, sijui wapi. Nilikuwa katika pita pita zangu mmeniita. Sisi. Kwa hiyo ujue kuna ulimwengu wa kiroho. Unaweza ukayaita majitu. Mi mara nyingi ninakutana na hayo nikiwa nakemea mapepo. Mtakuta mtu kajirusha ghafla kageuka kukutolea macho. We nani? Si umeniita? Nilikuwa zangu baharini umeniita. We saa ngapi? Tunapoomba katika ulimwengu wa roho, nakwambia malaika wakisikia tu unatamka kitu, kuna mtu anadakwa kule anashughulikiwa chap. Sasa hebu tuangalie jinsi wana wa Israeli walivyokuwa majasiri kwenye wakati wao, wakitaka kutawala na kumiliki maeneo yao. Hawakuwa wazembe. Hiyo kazi tumepewa sisi. Badala ya kulia kama ulimwengu unavyolia, sisi tunatakiwa kuna kitu tukifanye cha tofauti katika ulimwengu wa roho. Tamka mavitu. Yaani ilibidi akaniambia ushuhuda kumalizia, wakatoka naye huyo, sijui alikuwa ni Mlebanoni, sijui nini nini, wanakuta mtu wa ajabu ajabu. Sasa wanatoka naye wanaambia, Bwana ondoka, nenda utajijua mwenyewe huko huko. Utajijua mwenyewe huko huko. Mimi mngejua mngechukua hata kamera ile. Lakini wakafika. Sasa kilichotokea, nasikia aliposhika tu geti wakakuta amepotea pale pale. Yule mtu wetu yuko wapi? Hayupo. Tuna nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Tunaweza kufanya mambo ya ajabu. Usikae kinyonge kwenye mtaa wako kwa sababu wanakuona hivyo. Nakwambia una uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Ni ufahamu wetu tuukuze. Chochote Mungu akikwambia kufanya, fanya kweli. Ujui kitatokeza namna gani, lakini ujue Bwana yuko pamoja na wewe. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki. Haleluya. Kuna nchi ambayo umepewa kuimiliki. Yaani kuna maono ambayo Mungu amekupa lazima yatimie. Bwana asifiwe. Mungu aliponipa maono kwamba utahubiri kwa njia ya sayansi na teknolojia, nikasema kivipi Mungu? Kipindi hicho visimu vilikuwa vinaitwa Mobitel. Yaani Sasa kwanza mimi nilichelewa sana hata kukipata hicho kisimu. Kwa nasema vya kuzimu, vya kuzimu. Wewe utapiga Wewe utapiga kwenye mtandao, we vya kuzimu. Yaani vitu vyote vizuri vizuri tulikuwa tunaviita vya kuzimu. Facebook we ya kuzimu. Yaani unakuta tunamkabidhi shetani vitu vyetu. Unajua hata kama ni mainjinia wamedesign vitu, wamepora akili, zinapelekwa wapi? Kuzimu. Shetani hawezi hata kutengeneza sindano. Anachokifanya, anaiba akili za watu, anawapeleka kule maprofesa, mainjinia, wasomi, anaanza kuzitumia akili zao kufanya vitu kule. Kwa hiyo hii mitandao yote ni Mungu alisema, tena ametumia Daniel, nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa hiyo wakimuona mtu maarifa yake yako kiwango cha juu, wanamuwahi mapema ili wakaitumia hiyo akili kuzimu. Ndio kitu kinafanyika. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia katoto kake kalizaliwa genius. Nyumbani wakawa wanasema ni kataira. Lakini walipokacheki wataalamu wakasema hii ni mali ya serikali kuanzia sasa. Yaani sisi tutalipa gharama zote. Wakati wenyewe wanasema kitoto hiki kimenichosha, kimekuchosha. Ni genius huyo. Wakasema huyu akili zake ni za kizazi kijacho, Sasa hivi kuna vitu bado hatujavigundua. Sasa watu wa Apple, hizi simu za Apple wakasema sisi ndio tutamdhamini huyu mtoto. Wamemwekea kifaa ambacho kila anachokifanya huyo mtoto wanakirekodi. Kila anachokifanya huyo mtoto wanakirekodi. Wanawinda teknolojia, wanajua huyu mtoto amezaliwa ni wa namna gani. Kwa hiyo kuna watoto Mungu anawadondosha saa hizi wana akili zisizo za kawaida. Usichangae kitoto chako kitundutundu tu mara kimechukua simu batani kimebadilisha. Huyu mtoto naye, huyu mtoto naye. Nakwambia hicho ni kizazi kingine cha lala salama. Ndio maana tunatakiwa kuwalea vizuri sana. Kuna kampeni nataka nianzishe, yaani jinsi ya kuwalea hawa watoto wetu waendane na kiteknolojia kilichopo sasa hivi. Vitu wanavyofundishwa kanisani ni tofauti wanavyofundishwa na dunia. Dunia ime advance. Umeona hizi katuni nyingi zinatengenezwa na wachawi wa kule Marekani, ndio wanazitengeneza hizo katuni. Lakini sisi wa kanisani hatuwezi tukatengeneza katuni zetu. Shida sio katuni, shida nani kaitengeneza hiyo katuni. Yule mchawi akitengeneza anakuonyesha kanaume na kanaume vinaoana, vinatembea, vinakaa nyumba moja. Sasa sisi amesha kupotezea mtoto hapo. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuitumie teknolojia. Kipindi hicho Mungu ananiambia utahubiri injili kisayansi na kiteknolojia. Nisema wapi Mungu mimi? Mwanzoni mwanzoni nilijitahidi nikasoma kompyuta nini na nini. Nilisomea pale AICC kompyuta. Enzi zile kompyuta ukiangalia screen yote ni ya blue. Alafu hakuna cha mouse, unatumia keyboard tu, control alt delete. Ilikuwa ni ngumu kweli. Sasa basi baadaye nimemaliza shwa shwa, mambo yakaenda ndivyo sivyo, nikajikuta niko kijijini shambani huko sote kisawasawa, chimba mashimo ya kahawa. Nikajanga nimeshakuwa mkulima, mimi ndio wa teknolojia tena. Mungu, mbona sikuelewi Mungu? Yaani kuna saa Mungu haeleweki jamani. Wewe unaelekea huku unakuta amekupeleka hivi. Niko kijijini nachimba mashimo ya kahawa, nilime niwe mkulima wa kahawa. Na nina cheti cha kompyuta. Nikasema mbona haviendani Mungu? Lakini nikaamua kuwa mkulima kijijini. Ghafla Mungu akabadilisha, kanirudisha tena kwenye line. Nikasoma tena kompyuta nyingi. Yaani naingia nasema mimi msomi wa kompyuta, naona mbona vitu tofauti, sio kama tulivyosoma. Mambo yamebadilika. Basi Mungu kwa sababu alikuwa na mpango, nikajifunza tena kompyuta, nikajifunza mambo makubwa, lakini niatufanyie kazi wapi? Nimejifunza vitu vya Marekani, niko Tanzania. Naenda kusema kweli cheti chako ni kizuri sana, dogo umesoma, lakini hatuna mashine kama hizo hatuna, zinapatikana huko Marekani. Nikabaki na cheti nimekaa nacho. Baadaye nikatulia nikasema sasa Mungu ndio vipi na vipi? Mambo ya Mungu hayajulikani kiakili. Wakati nimejikatia tamaa, miaka 20 kapita, ndipo chacha najikuta ninaruka Marekani. Kule Marekani nilikuwa nasoma mambo ya broadcasting, sijui nini, yani teknolojia zote. Alafu teknolojia ziliibuka kwa kasi sana wakati wa corona. Wakati wamesema makanisa yote funga, watu wote wamejifungia ndani. Sasa mtandao ndio ukawa unafanya kazi. Kwa hiyo vikaibuka mara Zoom, mara nini, mara nini, vitu vya kila aina. Tulikuwa tunasoma tuko nyumbani. Mwalimu yuko nyumbani kwake na kila mtu yuko kwenye nyumba yake, chumba chake. Mnapeana tu namba, meeting, anaanza na kuona asajili, uliza swali. Una pointi gani? Mnaongea kwa vioo. Sasa kipindi hicho kumbe Mungu ndio alikuwa anajua. Alijua corona itatokea, inaitwa COVID-19. Na mimi ilipofika 19 ndio nikapelekwa kule. Kwa hiyo ramani za Mungu sio za kwetu. Wewe unaweza ukapanga vya kwako unavyotaka, lakini Mungu ana mpango wake. Cha msingi simama na Mungu sawa sawa, wala maono ulio nayo usiyakatie tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, Nchi unayoenda kuimiliki, nasema ni hayo maono Mungu aliyokupa. Wengi nilipokuwa kijana mdogo, tukiwa kwenye mikesha, wananiambia ulipokuwa unahubiri pale, tuko kwetu kwa hiyo, ulipokuwa unahubiri ghafla nimekuona uko kwenye mkutano likubwa. Ndamwambia tulia, usimwambie mtu. Maana kitu unachokiona, tulia usimwambie mtu. Yaani anachokiongelea ni kama vile ndoto fulani hivi, lakini ninayaweka moyoni. Ndio zilikuwa za Mariamu. Wanamwambia vitu vikubwa, huyu mtoto sijui atakuwa hii, mara malaika katokea huku, mwenzao anasota hivi, huyu Yusufu atanielewa kweli? Yaani unakuta kihali halisi watu wanakubeza, wanakudharau. Lakini malaika ameshaongea, uliyembeba huko ni mfalme wa wafalme. Mbona sijawahi sikiaga? Beba tu ako kamimba kako juu utakako kapeleka. Mungu ili mradi ameshaongea na wewe. Wengine watasema wanavyosema, lakini agano lako ni wewe na Mungu. Kuna nchi unakwenda kuimiliki. Kuna watu hawawezi kukuelewa, lakini nakwambia kuna nchi unakwenda kuimiliki. Ndicho kitu ambacho nataka tukijue. Anasema atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako. Kuna mataifa tayari yameshawahi maeneo yako, lakini Mungu ana mpango wa kuyang'oa hayo mataifa ili wewe ukalie pale. Ninakupanua mawazo, usiwaze sana. Tayari kuna watu wameshajenga nyumba za kwako. Kuna maeneo tayari yameshaandaliwa ya kwako. Kuna watu wamesha kudisainia jengo tayari. Wewe ni kuchukua turamani kuingiza kazini. Wapo. Anasema kuna mataifa kama 7 hapa. Kuna Mhiti, Mgirigashi, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Mhivi, Myebusi. Mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Kimwili yana nguvu kukupita wewe, lakini yanakuandalia mazingira. Anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Bwana asifiwe. Kuna watu tunatakiwa kuwashughulikia katika ulimwengu wa roho. Hawa ilikuwa live live kimwili mwili, lakini sisi anasema uwatoe mbele yako. Kuna watu ni kizingiti wamekaa mbele yako. Kwa hiyo ukifika unakaa eneo unasikia mchawi yuko mtaani kwako, ondoa. Sio wewe ndio ukimbie. Oh, natoka Kijenge, nahamia Sakina, kule ndio angalau wewe. Ondoa hicho kizingiti mbele yako. Bwana asifiwe. Nawe utawapiga. Ikifika saa tunasema piga. Piga kisawasawa, wala usifanye mchezo. Kwenye ulimwengu wa roho hujui unampiga nani. Wewe rusha tu hilo jiwe, litampata yule ambaye Mungu amekusudia. Anasema wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia. Bwana asifiwe. Kuna maagano tunayofanya kwa sababu labda uko kwenye shida, uko kwenye hali ngumu, unasema basi hebu nijitumbukize tu popote pale. Marekani nilikutana na watu mabilionea, tulikuwa tunaongea nao vizuri, lakini sikutaka hela yao. Kwa sababu gani? Sijui wameipataje. Na unajua unapochukua hela ya mtu ina maagano nyuma yake. Mungu aliniongoza, alisema hela zipo kwa Watanzania, wanazo. Wanazo kabisa. Hao hao ndio utazipata kwao. Hizi kamera nilinunua kwa hela za Watanzania, sikuchukua hela ya mzungu hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna maagano, angalia sana unafanya agano na nani. Nakwambia hii wafadhili hao mnawatafuta kwenye mitandao, angalia sana ni nani unafanya contract naye. Kuna maroho unaweza ukayabeba mpaka ushindwe namna ya kuyaondoa. Mimi nakwambia tupo kwenye ulimwengu wa hatari. Mafrimasoni wamekaa kila kona. Usione kwa nini makanisa yanaharibikiwa sasa.
Kuna maagano ambayo watu wameingia wanashindwa watoke vipi. Bado ni wahubiri, bado ni wainjilisti, lakini wamejikuta sababu ya njaa wameingia kwenye maagano. Nasema ije njaa, ije shibe, tutakomaa na injili original. Hallelujah. Hallelujah. Anasema nao utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano lao wala kuwahurumia wala usioane nao. Ili la kuoana ilikuwa Mwisraeli wanaoana Waisraeli kwa Waisraeli. Sasa kwa sasa kuna haya majitu yanaitwa majini mahaba. Yanafanya kazi kwa kasi sana sasa hivi. Katika ulimwengu wa roho yanakuoa kabisa. Mengine leo nilikuwa namwombea mama mmoja akasema, mtumishi, kituko kimenitokea jana. Nikamwambia nini? Nimeota nimebadilishiwa sehemu zangu za siri. Za mume wangu zimekuja kwangu, za nani? Si. Ni vitu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Nimesema vita vimebadilishwa kutoka mwilini vimekuja rohoni. Kwa chochote utakachokiona kwenye ulimwengu wa roho kishughulikie ipasavyo. Wala usiseme hey, aibu hata kukiongea. Nasema kishughulikie, kinatenda kazi. Mwingine anaota yuko anazini na babake. Anaona ni kitu cha kawaida tu. Hey, hili jambo, yani anaogopa hata kumwangalia babake. Wewe ni pepo hilo limechukua sura ya baba. Mwingine anamkumbuka watu waliokufa. Yani kuna vituko ambavyo mpaka watu wanashangaa. Ni mambo gani yanaendelea? Mapepo yako kazini. Ile shughuli inaendelea. Sasa sisi tuliookoka ni lazima tuwe serious. Nikaanza kumwombea mchana huu tena ni kwenye saa 7 hivi. Nikaanza kumwombea huyo mama. Naomba, yakaibuka. Sasa sisi ni mizimu. Tumeona wanapendana sana hao watu wawili. Sasa tukasema wawe wa baba wawili humo ndani ya nyumba. Tukamgeuza mama awe baba. Kwa hiyo nani baba akimwona anamwona baba mwenzake wako naye hapo ndani. Na mama unajiona ni mbaba mbaba tu. Maamuzi yako ni hii. Hakuna cha mama hapo. Anasema tumeona huyu nguvu zake ziko kwenye ndoa, anapendana vizuri. Sasa tumeamua tuwachenjie jinsia. Kwani shilingi ngapi? Wanafanya. Nasema hii ni teknolojia mpya sasa. Nikayakemea. Akasema wewe unatumaliza. Kwa hiyo ndio kazi tulionayo. Tena nimemuita ni nani? Neema. Nikamwambia Neema, njoo tufanye operation kidogo hapa. Kuna jambo la dharura hapa. Nikamwambia kamata hicho kizazi. Anza kungoa. Unajua alikuwa kama vile tunangoa, analia kwa uchungu. Sasa vile mimi sielewi vinaendaje, lakini ndio ulimwengu tulionao saa hii. Ndio maana kanisa tunahitajika sana. Usishangae ushoga unapita tu kirahisi rahisi. Yapo majini yamepewa kazi ya kufanya vitu vya namna hiyo. Na sasa kanisa tukilala, tuviache tuseme watoto wa siku hizi, simama kwenye nafasi yako. Kuna vitu vinaendelea ni vya aibu hata kuviongea. Lakini ni kuzimu inatoa product zake. Inaziingiza katika ulimwengu wa roho. Na sisi lazima tuwe macho ya kwamba Mungu ametuweka kwa kusudi. Tutavizibua, tutavipiga, tutavisambaratisha. Shetani anatamani aingize ajenda zake kwa nguvu. Kwa nguvu. Nashukuru Mungu aliyenipeleka Marekani. Yaani sitamani hata kuishi. Sasa hivi watu wananiambia urudi we nikatafute nini? Nikatafute nini? Mambo yanayoendelea kule mpaka tukasema jamani, ni nini kinaendelea hapa? Wewe utaona wanakupigia kwenye gorofa wako wametulia namna hii. Lakini life ambalo watu wanaishi, ubinadamu unaondoka kabisa. Ubinadamu unaondoka. Tunaingia kwenye sijui ni stage gani. Na shetani ndio anaonyesha hayo mazombi, mavampire, manini, na watoto wanakodolea macho. Unajua kile unachokiangalia sana ndio utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaenda katika ulimwengu wa tofauti sana. Kanisa lazima tuamke, tuanze kumtangaza Kristo wetu sawa sawa. Hatujui ni wangapi tutawapata. Haleluya.
Lakini tuingie tu shambani, tuingie tu tuanze kuhubiri Injili. Mimi nakwambia hapa tunapasha tu. Nikwambie kitu kinachokuja sio cha kawaida. Na ukifanya dili ya Mungu, anaachilia hela. Kuna hazina zimefichwa kule Mererani. Nasema kuna hazina zimetulia. Kuna mmoja alikuwa ananisimulia jinsi jiwe lile Tanzanite inavyokaa kule chini. Maana kuna siku moja tulienda kule. Maana Biblia iliposema kwamba popote utakapokanyaga umepewa. Nikasema visije vikawa vitu vyangu viko Mererani, nikavikosa tu kwa sababu tu sijakanyaga. Kwa hiyo nilikuwa sijafika kule. Kwa siku moja nikamwambia Gaspar twende bwana. Tukaenda tukakanyaga kanyaga, basi tukarudi zetu. Unajua timiza andiko hujui litaibuka namna gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna hazina zimefichwa sirini. Mungu amezitunza tu mpaka tupate kichwa sawa sawa. Kichwa kikae sawa sawa. Basi tukivipata hivyo anajua huyu mtu atatumia vizuri. Bwana asifiwe. Anasema atakapowatoa mbele yako nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Mmoja alikuwa ananisimulia, anasema alikuwa anaomba yuko Njombe huko. Wakati anapiga anapiga akajiona anaua ng'ombe. Wakati anaua anaua, ghafla akakuta mtoto wake amekufa. Ananiambia, mtumishi, sasa huku kupiga tuwe tunapiga vizuri, tuangalie ni nini tunakipiga. Anasema bwana, ile imetokea kwa yule, wewe shughulika na ya kwako. Kwa hiyo tunapopiga katika ulimwengu wa roho, kuna vitu tunavihurumia, lakini ndivyo vinavyotutesa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo inapofika saa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu amekwambia piga, piga kisawasawa, wala usifanye mchezo. Anasema binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili ipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi. Bwana asifiwe. Kitu cha kuwafanya, hakikisha huyu connect bila uongozi wa Mungu. Sasa kitu ambacho tunakwenda kukifanya, lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Kuna jambo tunakwenda kulifanya, kuharibu katika ulimwengu wa roho. Ziko madhabahu. Tunaposema madhabahu, mahali ambapo wanafanya vikao vyao, mahali ambapo wanapatia nguvu zao. Bahati nzuri nimewanasa wengi, kama pale Arusha kuna baa moja pale Mianzini inaitwa nani hii iko. Siku moja nilimnasa yule jamaa, kumbe ndio bosi wao Arusha nzima, nikamchakaza kisawasawa. Yaani tuna uwezo wa kuingia popote pale. Zivunjeni madhabahu zao, kateni maashera yao. Bwana asifiwe. Wana madhabahu zao. Mungu atakuonyesha tu, utajikuta wakati mwingine umeingia mahali ambapo mpaka utashangaa, ni mimi ndiye niliyefanya kitu hiki. Nilikuwa namuombea dada mmoja, kesho yake rais mmoja mkubwa sana alikufa hapa duniani, na niliyesababisha ni mimi. Yeah. Mpaka nikabaki nikashangaa. Dada yangu akasema, haya maombi yenu yasema na siku yako nilikuwa ninayaomba sana. Siku moja nimepiga maombi ya hatari ile namaliza. Alikuwa anatushuhudia, alikuja juzi juzi. Namaliza nasikia mchawi mmoja alikuwa anatembea shoti, ghafla ameanguka chini. Na akasema nikajikuta Mungu hatuonyeshi kila kitu wazi wazi, lakini maombi tunayoyafanya yana nguvu, hapana mchezo. Kuna watu wanaumia, kuna watu wanapigizwa, lakini tumebebwa, tumefichwa kwenye mbawa zake.
Usiogope. Mungu akikuletea dili yoyote, piga. Na saa hii hebu tuende mara moja kidogo tupige hizo madhabahu zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga kila madhabahu katika ulimwengu wa roho, madhabahu za Freemason, madhabahu zinazotenda kazi kwa siri, rimondoroboko posa, ambazo zimekamata hazina za watu. Vunja maashera yao, vunja vunja. Nasema ukiwapiga ghafla utakuta watu wanafunguliwa, wanakuja kanisani. Utakuta watu wanafunguliwa, wanakimbilia kwa Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Kuna madhabahu zimeshika watu, zimeshika nafsi za watu katika jina la Yesu. Napiga hizo madhabahu, napiga hizo madhabahu, madhabahu za kikatiti zilizoshika nafsi za watu, zinaofunga. Lakini wale watumishi wa kweli wamekuwa wakipita mahali pagumu, familia zao zimesambaratishwa. Nasema kwa jina la Yesu, hizo madhabahu za kuzimu, hao waganga wa kienyeji, hao wakuu wa anga, na wapiga, na wapiga. Nasema piga, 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 piga. Nasema siku hizi hatupigani kimwili, tunaingia rohoni, tuna nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Nasema malaika pita, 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 leta mitafaruku kwenye hizo madhabahu za giza, waanze kupigana wenyewe. Rika poko soko tetete, tunawaendea, tunawaendea, wagongane. Nasema kuna makanisa yanakwenda kupasuka. Nasema makundi yanakuja kwa jina la Yesu, wapige. Nasema wapige, pasua, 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 pasua. Mungu alikuwa anakusubiri uje Kikatiti, kuna kazi ya kufanya. Mungu alikuwa anakusubiri uje. Nasema kuna madhabahu zipigwe, maashera yao katika jina la Yesu, uganga wao, vituko walivyovifanya kutesa kazi ya Mungu. Nasema lipua, piga, pasua, sambaratisha, haribu, bomoa katika jina la Yesu. Rika makapusa zopropoko sekita zomondoroda wapigwe Wahivi, Wayebusi, Wagirigishi, toa, waondoe katika jina la Yesu, walipue, toa hayo makabila yenye nguvu yaliyong'ang'ania mila, desturi, mizimu, piga, piga, piga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rima katatatatata, Wahivi, Wayebusi, Wagirigishi, nasema piga, lipua, kanyaga, haribu katika jina la Yesu. Mungu alikuwa anakusubiri kwa hamu, ni lini utakuja? Maana wewe ni silaha za Bwana. Kwa wewe wafalme wanaanguka kupitia wewe. Rika masa zopromotana ribramada na masata napiga, napiga leo, napiga leo chochote cha adui, ufalme wowote, miliki yoyote, rimanda ropropokoza zikepekika rakamaza. Malaika pita, malaika pita, sambaratisha hao waliojiwekeza kwa nguvu za mizimu, hao waliojiwekeza kwa kumwaga damu za wanadamu, damu za ng'ombe, damu za mbuzi. Nasema napiga leo, napiga leo, napiga leo. Lipua, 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 usiache. Anasema usiwahurumie, usiwahurumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga, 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 napiga. Hakuna huruma leo, hakuna huruma leo. Piga, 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 usiwahurumie. Nasema lipua, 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 sambaratisha vikao vyao, sambaratisha kazi zao. Watajua ya kwamba wapo watu. Rima za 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 za. Malaika pita, malaika wanajua kona zao, wanajua viwanja vyao, wanajua wao wanakutana saa ngapi. Nasema piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu ili afanye vitu duniani anawatumia wanadamu. Shetani kufanya vitu duniani anawatumia wanadamu. Emekiba, tumeitoa miili yetu itumiwa na Mungu kumiliki juu ya nchi. Nasema tumezitoa nafsi zetu. Ora para mando ripakata zopromokolita atatatatatatatata nikamoza zopropokolita ondromondoroza sineremento tonomokolita ineremetata andaramandorobosa yemekiza zopromokolanda Inderemendoza. Baba, Baba, saa ya kumiliki ni sasa, majira ya kutawala ni sasa. Tumeonewa yatosha. Moro bosa kata. Mungu ameamua kutokeza kwa ajili ya watoto wake. Anatikisa, anatikisa mataifa, anatikisa falme. Rimondorobosa. Kwa wewe kuna wafalme wanaanguka, kwa wewe kuna mamlaka zinateketea. Nokoromona iremesita. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine kama wewe. Asante mfalme wa falme. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Yes, hilo zoezi liendelee. Ukiwa nyumbani, ukiwa popote, ujijue Mungu amekuita kwa kusudi. Haleluya. Na wewe unayetufuatilia kupitia YouTube, hiyo ni kazi ambayo unatakiwa kuendeleza. Mungu akubariki sana. Haleluya. Haleluya. Unawe
Weza kufanya,
orobosa kapos.
unaweza kutenda
Anaweza.
mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya,
Yes. Ulichokifanya kinaonekana kidogo sana, lakini Bwana ametenda. Yes, Lord. Jesus my God. Oh yes.
unaweza kutenda
Baba.
mambo makubwa,
Orobotanase sopo. Yes, Lord. Oh yes.
unaweza Yesu Baba, unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo, mambo, mambo makubwa. Yahweh, unaweza, Yahweh Baba, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza mambo, mambo, mambo. Yesu unaweza, Baba unaweza, unaweza, unaweza. Oh, mambo, mambo, mambo makubwa. Bwana Yesu unaweza, oh, unaweza, unaweza. Tunakwambia wewe unaweza, Bwana wetu. Oh, mambo, mambo, mambo makuu Yahweh, naweza zaidi, zaidi, oh, zaidi, zaidi. Oh, unaweza, oh, unaweza Bwana, sheye, oh, zaidi, zaidi, yeah. Zaidi, zaidi, iwe zaidi, unaweza, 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 oh Bwana wangu, oh zaidi, zaidi, oh yeah, zaidi ya,
Zaidi
oh,
waza
oh, Yeah, mambo, yeah, mambo, yeah, keshana mae, oh, unaweza Baba, unaweza, una hey. Mwambie Yesu unaweza, yeah, mambo Baba, oh, unaweza, hey.
Hallelujah.
Baba unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda
Hallelujah. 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 Yes, Lord. Yes.
mambo makubwa, unaweza, yeah.
Hallelujah. Mshangilie Bwana.
Oh, hallelujah. Yes.
Wakati mchungaji wa kanisa hili anakuja kutuahirishia ibada ya leo. Kesho ni kama kawaida,
Oh, hallelujah.
tunasonga mbele. Hallelujah. Karibu.
Yes, hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus.
Yes.
Ninakushukuru Bwana. Asante Yesu. Hebu tunyanyue mikono yetu juu.
Yes.
Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa sababu ya matendo.
Oh.